Free kick ya kigaidi sasa, free kick haina mbambamba. Wakati anasema haina mbambamba, Aishi Manula yeye analia "Ii!" Bonge la bao linafungwa hapa, moja kati ya free kick bora kabisa alishawahi kufungwa na Bernard Morrison akiwa Yanga katika eneo lililofanana na hilo. Leo ni Stephane Aziz Ki. Wananchi wanachangamka kweli kweli, wananchi wanafurahi. Kibu Dennis Prosper, Kibu Dennis, usimkatie mtu tamaa, usimkatie mtu tamaa. Ni Rastaman anasema no one can stop reggae. Wananchi wanaimbishwa reggae hapa, muziki maarufu duniani kote. Dr. Karl Yaucho, jicho linamshangaa Mwananzala Hussein Makubi anashangaa, shabiki wa mwananchi huyu, mambo amekuwa bulbul. Stephane Aziz Ki, hii ni free kick ya kigaidi sasa, free kick haina mbambamba. Wakati anasema haina mbambamba, Aishi Manula yeye analia "Ii!" Bonge la bao linafungwa hapa, moja kati ya free kick bora kabisa alishawahi kufungwa na Bernard Morrison akiwa Yanga katika eneo lililofanana na hilo. Leo ni Stephane Aziz Ki. Wananchi wanachangamka kweli kweli, wananchi wanafurahi. Kibu Dennis Prosper, Kibu Dennis, usimkatie mtu tamaa, usimkatie mtu tamaa. Ni Rastaman anasema no one can stop reggae. Wananchi wanaimbishwa reggae hapa, muziki maarufu duniani kote. Dr. Karl Yaucho, jicho linamshangaa Mwananzala Hussein Makubi anashangaa, shabiki wa mwananchi huyu, mambo amekuwa bulbul. Awesu ambia hapa hapa, nitapapelekea moto hapa hapa. Maestro Awesu anamnyanyua mzee wa salute. Sasa Zize Mzize Clement, oh, wow! Ni mtu wa maana kabisa huyu, mtu wa maana sana Clement Mzize. Soka ni burudani, soka ni raha. Raha yenyewe ni kuitazama Young Africans, burudani yenyewe ni kuitazama Young Africans. Maskini Mustafa Mohamed, ice cream zimeyayuka, zimeyayuka bwana ndani ya friji. Awesu ambia hapa hapa, nitapapelekea moto hapa hapa. Maestro Awesu anamnyanyua mzee wa salute. Sasa Zize Mzize Clement, oh, wow! Ni mtu wa maana kabisa huyu, mtu wa maana sana Clement Mzize. Soka ni burudani, soka ni raha. Raha yenyewe ni kuitazama Young Africans, burudani yenyewe ni kuitazama Young Africans. Maskini Mustafa Mohamed, ice cream zimeyayuka, zimeyayuka bwana ndani ya friji.
Na msikilizaji wa DOMECO FM, karibu sana katika kipindi chako pendwa cha Sport Radar, ambapo muda si mrefu wameweza kumaliza wanaofanya kipindi cha Morning Wave, na sasa tuanze kuyachakata yaliyojiri ndani ya mipaka ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Kipindi sasa hivi ni Sport Radar, na msikilizaji wa DOMECO FM unao nafasi ya kutuma ujumbe mfupi kupitia nambari 0766449320, 0766449320 kuweza kutuma ujumbe wako mfupi kwa kile ambacho tunacho siku hii ya leo na kwenda kujadili katika mada ya husika. Ikumbuke kwamba hii leo ni tarehe 14 ya mwezi wa 10 2025, ikiwa ni kumbukizi ya Mwalimu hayati Julius Kambarage Nyerere tangu alipofariki tarehe 14 mwezi kama huu mwaka 1999. Na machache kati ya mengi tuliokuandalia siku hii ya leo ni timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, hii leo anashuka dimbani akicheza dhidi ya Iran katika mchezo wa kirafiki wa FIFA ambao wameiandaa. Lakini taifa nyingine ni klabu ya Azam FC wameshawasili katika nchi ya, wameshawasili Zanzibar kujiandaa na mchezo wa CAF Confederation Cup dhidi ya timu ya KMKM. Hayo ni machache, lakini kimataifa FIFA Qualify World Cup inaendelea siku ya leo, lakini siku ya kesho sitakuwa peke yangu, nitakuwa na wachambuzi wa zamu ambao siku hii ya leo wameweza kujiandaa kutoa madini kwa michezo, kwa taarifa za michezo ambazo tuko nazo siku hii ya leo. Na hatuwezi kuwa hivi hivi, tupo tunasapotiwa na wadhamini wetu wa Dodoma Media College. Dodoma Media College wanacho cha kuzungumza, na hapa tupate kusikia, kisha tukirejea tuanze kuyachakata tuliokuandalia siku hii ya leo.
Yawezekana swali kubwa kichwani mwako ni namna gani unaweza kuwa bora katika fani ya uandishi wa habari na utangazaji? Usihangaike. Dodoma Media College ni chuo bora cha uandishi wa habari nchini Tanzania. Kinakutangazia nafasi za masomo katika ngazi ya astashahada na stashahada. Chuo kina studio zenye vifaa bora na vya kisasa ambavyo humjengea uwezo wa mwanafunzi kujifunza kwa vitendo zaidi. Utaalamu wa kupiga picha, kutengeneza vipindi vya radio na TV, uandishi katika gazeti ni sehemu ya mafunzo kwako. Shime Tanzania, Shime Dodoma, Shime kijana. Timiza ndoto yako sasa, ndoto ya maisha yako. Dodoma Media College, Media for Development. Yawezekana swali kubwa kichwani mwako ni namna gani unaweza kuwa bora katika fani ya uandishi wa habari na utangazaji? Usihangaike. Dodoma Media College ni chuo bora cha uandishi wa habari nchini Tanzania. Kinakutangazia nafasi za masomo katika ngazi ya astashahada na stashahada. Chuo kina studio zenye vifaa bora na vya kisasa ambavyo humjengea uwezo wa mwanafunzi kujifunza kwa vitendo zaidi. Utaalamu wa kupiga picha, kutengeneza vipindi vya radio na TV, uandishi katika gazeti ni sehemu ya mafunzo kwako. Shime Tanzania, Shime Dodoma, Shime kijana. Timiza ndoto yako sasa, ndoto ya maisha yako. Dodoma Media College, Media for Development.
Na msikilizaji wa DOMECO FM, na hao ndio wadhamini wetu wa Dodoma Media College. Na sasa tuanze kuyachakata, na studioni niko na wachambuzi wa zamu, akianza na Patrick, pia na Martini, pia na Aloisi na Mohamed Mresa.
Niko na Mohamed Mresa.
Mko poa?
Tuko poa.
Mmejiandaa kabisa kutoa madini?
Tumejiandaa vizuri kutoa madini.
Sawa, na tuanze taarifa ya kwanza ambayo imepewa kipaumbele ni kumbukizi ya mwalimu hayati Julius Kambarage Nyerere, ambapo hii leo tunamkumbuka, lakini kwa sisi hapa tunamkumbuka katika nyanja ya michezo, na tuweze kusikia baadhi ya maoni ambao mashabiki wameweza kuzungumza, wao wanakumbuka nini kwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika nyanja ya michezo. Kumradhi.
Kwa majina naitwa Sani, naishi hapa mtaa wa Chang'ombe. Kuja katika kumbukizi ya Mwalimu Nyerere ambapo leo ni kumbukizi ya kifo chake. Alifariki mwaka 1996 tarehe kama ya leo na mwezi kama wa leo. Katika engo ya michezo, Nyerere alikuwa ni mdau wa mchezo wa ngumi pamoja na mchezo wa riadha. Ukija kwa Tanzania, wanariadha wengi wanamkumbuka katika engo hiyo, kwa sababu yeye moja ya michezo ambayo alikuwa anapenda sana kwenda viwanjani basi kwenda kutazama ngumi. Na ukiwataja moja ya wapiganaji wa ngumi, akiwa nikiwa namaanisha boxing, huwezi ukaacha kumtaja Juma Choki. Kwa sasa hivi tuna Selemani Kidunda, kwa sasa pia tuna Mwakinyo, watu wakina Marco Stamina, Marco Dinda Stamina, ambapo tunaweza kumtaja Kiduku ambaye ndo anachomaanisha. Mchezo mwingine alikuwa anapenda ni riadha. Riadha kwa sasa hivi tuna mtu wetu kabisa anaitwa Alphonce Simbu. Juzi alikuwepo zake Ulaya na akafanikiwa kuwa mshindi wa medali ya dhahabu. Kwa hiyo tunamkumbuka katika mchezo huo.
Sawa, huyo ni shabiki wa soka ambapo yeye ameweza kuzungumza kwa upande wake, anakumbuka nini kwa hayati Julius Kambarage Nyerere. Sasa nikianza kwa Mohamed Mresa, kwako wewe unamkumbuka Mwalimu Nyerere kwa namna ipi katika nyanja ya michezo?
Katika nyanja ya michezo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere namkumbuka katika nyanja tofauti tofauti. Cha kwanza namkumbuka kwenye nyanja ambayo ni ya ngumi, lakini cha pili namkumbuka kwenye nyanja ambayo ni ya riadha. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa ni mlimbwi, naweza nikasema ni mlimbwi wa michezo. Alikuwa akipenda baadhi ya michezo, hivyo basi yeye kuweza kuitia kipaumbele. Moja ya michezo ambayo alikuwa akipenda Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ni pamoja na riadha, lakini pia ukiachana na riadha alikuwa anapenda bao. Yeye ni mlimbwi mkubwa sana katika swala zima la bao. Naweza nikamkumbuka kwenye riadha kwa sababu kipindi akiwa anasoma chuo kikuu cha pale Makerere Uganda, aliweza kushiriki katika mbio za riadha na kuwa mshindi, akapata medali ya dhahabu. Kwa hiyo naweza nikamkumbuka kwenye engo hiyo.
Sasa kwako Patrick, kwa upande wako?
Unajua, kwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, tangu Azimio la Arusha lilivyofanyika, katika kielimu yeye alihamasisha kwamba michezo kutumika kama mtaala katika elimu, ambapo kwenye elimu iliingizwa mitaala mbalimbali kwamba michezo hiyo inafanyika mashuleni, shule za msingi, ambapo
Ndo hadi somo pia unakumbuka shule za msingi kuna somo ambalo linaitwa Haiba na Michezo.
kuna somo linaitwa Haiba na Michezo. Hiyo ilichangia kwa kiasi kikubwa sana.